The Playlist.
That's right, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nipo na Army Girl.
Mhm.
We told you leo tunapiga mastori kibao na Jos Bless. Bless unaweza kama ukaachana nayo hivi. Tunapiga mastori kibao na Bless, I mean na Jos leo. Jamaa yuko blessed na talents nyingi sana. He is a DJ, he is a producer, and he is the guy behind sound engineering and stuff like that. By the way, ndio mtu ambaye mara nyingi sana mmekuwa mnaisikiliza hii beat ya The Playlist, the official by the way bed ya The Playlist, na wengi mmekuwa mkiomba niwatumie WhatsApp. Sipendi sana kutumia njia ya WhatsApp. Hii ni official beat ya The Playlist ambayo wengi mlikuwa mnauliza ni ngoma gani. Hii haina ngoma maalum, hii ni beat ambayo Jos alitengeneza kufanya kama remix ya ngoma ya AY Zigo, na baadaye ikawa ndo official beat ya The Playlist na mwana kai bless, na ndio maana mpaka leo tunaitumia. It's been years man, na bado haiishi utamu wake. Jos, ni aje?
Shwari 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 bro.
Ndio maana uikuti sehemu ovyo ovyo, haitumiki sana.
Kizazi.
Kizazi kibabe.
Hiyo lazima ujezie.
Yes, ni kweli, kwa sababu huwezi ukaikuta ile yale ulikuwa unaisikia sehemu nyingine nyingine nyingi. Ile hii unajua adimu. Ukiweka tu watu wanaelewa na the playlist hapa.
Yeah.
Kizazi kabisa. Inakuwaje mwanangu?
Fresh fresh fresh.
Barida au sio?
Mungu ana bless.
Sawa mwanangu. First of all, kwanza tuanze kuzungumzia game ya producer au game ya Bongo Flava as a whole kwa upande wa production.
Yeah man. Yeah. Yeah.
Umeshafanya ngoma nyingi sana, umefanya ngoma na Weusi, umefanya ngoma na Adil, umefanya ngoma na Ramadi and stuff like that. Na watu ambao walikuwa wakifanya nao pia kazi by then, watu kama kina Professor Ludigo and stuff like that.
Yeah.
Vitu vingi vikubwa vimetokea. Lakini pia ni kama vile baadaye ukaswitch kwenye DJ, kwenye production ya radio. Nini kilitokea? Though mpaka leo unafanya music, lakini ni kama hauko nayo kiivo.
Yeah.
Nini kilitokea mpaka ukaanza kufanya talents zako zingine na sio kustiki kwenye production ya muziki?
Unajua maisha yanabadilika na sisi tunakuwa wakubwa na majukumu yanaongezeka. Kwa hiyo lazima tuangalie future kidogo. Kwa hiyo mimi ni kama nilianza kujua vitu vingi sana kuhusu mziki. Nilianza kujifunza mambo mengi sana ambayo kwa upande mwingine yakawa yananivunja moyo, kwa sababu nikawa sioni vile vitu ambavyo naangalia nahisi napaswa kuwa hapa kwa hiki ninachokifanya, lakini nikiangalia it will take a long time kufika pale ninapopataka na kuwa na vile ambavyo nastahili kuvipata kutoka kwenye mziki.
Yeah. Yeah.
Na kipindi hicho kweli tulikuwa bado tuko nyuma, teknolojia haikuwa kubwa kiivo na nini. Kwa hiyo nikaona kuepukana na depression huko mbele ya safari kuliko kukomaa tu na hiki kitu ambacho maybe kitachukua muda mrefu sana kunilipa au kinaweza kabisa kisinilipe, nikabaki tu kuwa na jina kubwa. Ni bora niwe na stable income, niwe na uwezo yani wa kuendesha maisha yangu bila kutegemea sana muziki production na nini.
Oh yeah.
Kwa that's why ukaniona mara niko radio nafanya DJing, nikajikita na audio engineering zaidi.
Yeah. Yeah.
So that's what happened, kwamba nilikuwa naepuka maswala fulani hivi ambayo tulikuwa tunaona mifano baadaye watu yanawatokea.
Yeah.
So mimi nikasema okay, hold on, let me back down kidogo, afu tusome zaidi, tuangalie zaidi mchezo.
Yeah. By the way, kwa wasiojua tumefanya kazi na Jos Bless hapa Times FM kwa muda mrefu sana, working with him kama producer wa jingles, baadaye akafanya mambo ya DJing na mambo mengi sana, creative and stuff like that.
Yeah.
The guy he is multi-talented, that's why Bless inakuja ku bless na vitu vingi sana.
Yeah man.
Umezungumzia production, labda vitu vilikuwa visingeweza kutokea kutokana na hali ya maisha yanavyoenda and stuff like that, na kujaribu kufanya vitu vingine. Producers, kuna time mlikutana Leaders Club kwa ajili ya kuset bei ili mwisho wa siku kila producer aweze kunufaika na kazi yake.
Yeah.
Ilishia wapi ile project?
Problem ndio hivyo, kuna misingi ambayo haipo. Watu wanataka kufanya vitu lakini wao wenyewe hawaelewi wanataka kufanya nini. Kila mtu unakuta kashika njia yake. Unaelewa? Kwa hata kuseti bei moja sioni kama lilikuwa ni swala la msingi sana. Swala la msingi lilikuwa ni kufuatilia zile stahiki ambazo producer anatakiwa apate. Sio kila siku unalia na msanii. Unaelewa kwamba kwa nini kila siku nimdai Lil Ommy, nilie na Lil Ommy amenilipa hela ndogo au namna gani? Wakati nina uwezo wa kufanya kazi na Lil Ommy hata asinilipe chochote, lakini ile kazi ikazalisha kipato ambacho kitakipata mimi na Lil Ommy. Ni system tu ambayo ndio ilikuwa inakosekana. So hivyo ni vitu ambavyo tulikuwa tunavikosa sana kwenye the business side ya mziki, ila tulikuwa tunafanya tu mziki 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 mziki.
Oh yeah.
Unaona, yeah, so nikaamua isiwe tabu.
Hiyo ndo sababu ambayo inafanya pia producers wengi sasa hivi kujiingiza kwenye muziki. Hiyo ya kufanya yani ya mfano ambao umetolea kwamba unaweza ukafanya kazi na Lil Ommy, lakini ukamtumia Lil Ommy, I mean kufanya naye kazi bila kukulipa chochote, lakini mkaingiza pesa kupitia kile ambacho umekifanya.
Yeah.
Sijui kwa watu wengine, lakini siwezi kuwazungumzia watu wengine, labda naweza kujizungumzia mimi mwenyewe. Umeona, eh? Siwezi, sidhani kama ni vizuri kugeneralize kwa wengine kwa sababu kila mtu ana mtizamo wake na msimamo wake.
Yeah.
Yeah, kwangu mimi ni kitu ambacho I've been singing toka zamani. Kama ukikumbuka hata kwenye album ya Ramadi kuna nyimbo ambazo niliimba pia.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwepo ndani yangu, sema tu nilikuwa staki zile kufanya moja kwa moja, kufanya kila kitu mwenyewe na huku na wasanii wengine naenda nao and stuff like that. Lakini it was always been there, kila muda wote ilikuwa hapo, yani nilikuwa nafikiria kufanya hicho kitu.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi kabisa. Uliwahi ku tweet actually. Ilikuwa Jos anacheka tena anafurahi.
Here we go.
You already know. The real business is here, au sio?
Yeah.
Producer, tusipo pigania haki zetu, tutaendelea kulaumu system mpaka siku tunaingia makaburini.
Yeah.
Wake up and fight your right.
Yeah.
Sheria za copyright zipo. Januari 26 ulishare.
Yeah,
Unaona huo umoja haupo, ndo maana pia kama vile producers wanakuwa hawaonekani kunufaika, kufaidika na kazi zao.
yeah, huo umoja haupo na kila siku tunasikia malalamiko ya producers. Unaelewa? Kwa hiyo kwangu mimi sio kitu ambacho hakinifurahishi hicho kitu kwamba wewe mwenyewe tayari kuna sehemu ambayo unaweza ukaenda ukafanya madili hivi na hivi na hivi na ukafuatilia stahiki zako, lakini haufuatilii, lakini mwisho wa siku unakuja behind the doors unaanza kulia kwamba mimi nadhulumiwa hivi na hivi na hivi. No, just know unatakiwa uende wapi, unatakiwa ufanye nini, kwa sababu kama producers wasipoelewa wana pesa yao haswa iko sehemu gani, huwezi kuipata pesa ambayo wewe huelewi iko sehemu gani. Kuna royalties, unaelewa? Kama producers wakikaa pamoja wakaamua kuishawishi government na sekta zake kama COSOTA na nini, kwa sababu wale COSOTA wapo ambao wao kwa wenzetu wameshaendelea. Chombo kama COSOTA kinafuatilia like payment za kazi za sanaa zote za mziki, unaelewa? Kwa mfano let's say wimbo umerekodiwa, au sio? Ule wimbo unakuwa huwezi kufanya mtu mmoja kila kitu. Ule wimbo unakuwa labda kuna writer, kuna mtu ametengeneza beat, kuna producer ambaye ame oversee kila kitu, kuna msanii, unaelewa?
Yes.
Kwa hiyo mwisho wa siku COSOTA wale wana uwezo wa kufuatilia kile kitu. Kwa mfano imeuzwa ringtone au imepelekwa sehemu fulani, imefanywa kazi fulani, kuna pesa pale inaingia.
Kila mtu ana asilimia yake.
Kila mtu ana asilimia yake, ambao sisi kwetu ni kinyume. Mtu akishakupa 500,000 milioni anaondoka na talenti yako yote ambayo umeweka pale, alafu and then nini kinafuatia? Umebaki na milioni 1. Kuna dili ya milioni 50 itatokea. Ile kazi tayari it's still your intellectual right, ni kazi yako, bado ni kazi yako na itakuwa kazi yako milele. Lakini what are you getting? Milioni 1, 500,000? No, just wake up and watu wajifunze vitu, wasome vitu, viko wazi sasa hivi, simu za mikononi hizi, everything, internet is there. Watu wajifunze, wasome, watambue wanataka kufanya nini na wanapaswa kupata nini kwenye hicho wanachokifanya.
Yeah.
Yeah.
Hapo hapo nadhani katika tweet yako nyingine katika hiyo hiyo siku moja zilikuwa kama zinaongea point moja, lakini again kama zina contradict each other. It's very sad nafasi ya music producer Tanzania haionekani wakati wa production, ila mambo yakiendelea msanii peke yake ndo anafanyaje, so ambaye ananufaika, ndo kama ambavyo umesema producers amkeni, kwa maana ya kwamba contradiction, kwa maana ya kwamba nafasi ya producer ni kama haionekani, lakini pia hapo hapo unazungumzia hizo asilimia za producers na nini na nini na waweze kuwake up.
Yeah, it's not a contradiction, ni mwendelezo tu. Yeah. Yeah.
So kama nafasi haionekani, hata producer wakiungana hivyo na nini itasaidia.
Nafasi haionekani kwa sababu producers wenyewe hiyo nafasi hawaipi kipaumbele. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wenyewe hawatambui wanataka nini na wanafanya nini.
Kuna chama cha producers?
Mimi
As far as I know, najua kuna chama cha wasanii.
chama cha wasanii kipo, lakini cha producers sidhani kama kipo rasmi. Like yeah, haya mambo yametokea long time ago. Tulikaa before leaders, tuliwahi kukaa zamani sana 41 Records na nini, tukakubaliana hivyo vitu.
Yeah.
Baada ya vikao viwili vitatu, kila mtu akashika njia yake hivi hivi hivi, basi shughuli kaishi hapo. Unaelewa?
Producers hawako serious.
Yeah, like Ndo hayo mambo watu yani kama hawafahamu wanataka nini. Wachache sana ambao wanaelewa. Naelewa. Na mimi nimekuja kutambua kwa sababu nilikubali kujifunza kutoka kwa wengine. Nimekaa sana na Professor Ludwig akanifundisha mambo ya intellectual na nini, hiyo mambo ya copyrights. Mimi mwenyewe nimeingia sana, nimesoma soma, nimekaa na watu wengine ambao ni wazoefu kwenye game. So unajifunza vitu vingi. So kama hauwezi kujifunza na hautaki kukubali kujifunza, huwezi kufahamu hivi vitu.
Oh, yeah.
Oh yeah. Maproducer wa Tanzania, acheni unafiki, fight for your rights pamoja na kwa pamoja, au mtaishia kupata majina makubwa bila kitu, mwisho wa siku ni stress tu.
Ambacho nilikimbia.
Unafiki gani unaozungumzia?
Unafiki, nitakupa mfano. Kama hiyo tumekaa tumekubaliana. Bei ni hivi ni hivi ni hivi, tufanye hivi ni hivi ni hivi. Kwamba sisi maproducer mara twende mstari huu. Lakini kwa nini watu hawakurudi kwenye kikao? Sababu kila mtu ana njaa yake. Tunakubaliana, huo ni unafiki. Kila mtu tunakubaliana hapa poa poa poa. Ukienda pembeni niache 500,000 kweli mimi kwa sababu ya kile kikao kile? Hapana aisee. Mtu anabeba. Sasa huo ndio unafiki wenyewe ambao nauzungumzia. Alafu baadaye unakutana naye wanalia, bwana hawa wasanii wanatuchukulia poa bla bla. No, you don't know what you want. Yeah.
Oh yeah. Katika kazi zote ambazo umezifanya so far, unajivunia nini? All this time, all these years.
Najivunia vitu vingi japo sio kiivo sana kwa sababu nimemanage kutengeneza platform yangu. Kama nilivyokuambia, kazi nyingi nilizifanya before sijaacha, yani ile kwamba sijatulia, sijakaa chini nikaamua kutulia kwanza na muziki. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilikuwa sioni vile vitu ambavyo navihitaji. Kwa hiyo basically nilikuwa jina linakuwa kubwa, linakuwa kubwa, linakuwa kubwa and I'm not getting anything. Ndio maana nikaamua kutulia. So far masuala ya kipato na nini, it didn't give me that much kwa sababu hizo system pia zipo mpaka mkae bwana kuna kasho huku ndio unapatiwa kidogo, bwana kuna hiki. So
Haikukaa hivyo.
siwezi kunani sana kusema kwamba nime achieve kiivo yani. Siwezi kupaint picha kubwa ambayo haipo.
Oh yeah.
Yeah.
Na umezungumzia stress, mwisho wa siku zinakuwa ni stress.
Yeah.
Yeah.
Ndo kama hivyo. Jina kubwa, mfukoni hamna kitu. Unataka kubalance jina na status yako, na status yako ya mfukoni.
Na maisha.
What do you expect? Utafeli tu, stress.
Wasanii wengi wana fake.
Nataka kupita pale lakini wale watu umewatengenezea picha kwamba wewe ni mtu wa aina fulani. So what do you expect? Lakini hauna uwezo wa kucope na kile sehemu ambayo unataka kupita pale. Ndio depression zinaanza hivyo.
Oh.
Yeah.
Disemba 1 ulisema Kimambo on the beat ni producer mkali sana.
Taniua Tambwe.
Eh?
Yeah, taniua leo.
Ila naona kama yupo underrated sana siasa za muziki wa Bongo.
Yeah. Kimambo ni moja kati ya producer ambao mimi nakubali sana muziki wake. Like ana sound fulani ya kipekee ambayo yuko inajidistinguish. Hata muziki anaofanya unasikia kabisa ni muziki tofauti, muziki mzuri. Lakini huwezi sikia akitajwa kama producer wengine. So I don't know what's happening hapa katikati. Lakini kiukweli jamani ni producer mzuri sana. Mimi binafsi ni moja kati ya maproducer ambao nawakubali sana.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Umezungumzia pia baadhi ya producers kuamka, kufight for their right, wapiganie haki zao and stuff like that, especially katika upande wa malipo. S2Kizzy alishare kwenye Instagram kwamba yeye ataanza kucharge beat moja $1,000. Unadhani ni move sawa?
Inaweza kuwa sawa for the short run, lakini for the long run inaweza sio sawa. Sababu you're getting $1,000 halafu $2,000 alafu ndo basi. Music is lifetime bro. Inakuwa pale yani
Inarudi kwenye asilimia?
exactly ambao unaweza kumcharge mtu leo $2,000. Sawa? Do you know how much atapata kupitia tu kwa mfano YouTube? So you have given up all that. Do you know how much ataingiza kwenye ringtones? Ume give up kila kitu hapo. What do you expect bro?
So badala yake producers wanatakiwa wafanye kitu gani? Ukiachana hiyo kulipa, kutoza gharama kubwa labda ya kutengeneza muziki.
Kuchukulia mziki as a business side kivipi? Sio tu kwa ile hela inayoingia mara moja. Ile waga ni tunaitaga tu ni studio cost na nini. Sio hela ya kulipia mziki production.
Oh, yeah.
Ile ni studio cost na nini, working wage. Lakini kuna hela nyingi zaidi ya hapo. So wajifunze namna ya kurun his business.
No.
Yeah.
Unazungumzia biashara hapo hapo.
Moja kati ya vitu ambavyo vilionekana kutokea kwenye game ya Bongo Flava, especially kiliokuta maproducer, na wewe ni sehemu ambayo ndio umecheza sana. Producer huyu akipandisha bei, wasanii wanapeperuka, wanaenda kwa producer yule.
Upepo.
Wanaota mbawa. Unadhani kweli itaenda hiyo?
Ndio maana nasema hata kushindana kuchaji hela na nini, ndio haya mambo yote haya, watu watakuwa wanakimbia huku na huku, watu wanapeperuka kama hivyo, lakini tukiwa tunaelewa kwamba kuna mpunga mwingine baada ya hapo ambao system kama ikikaa vizuri, kila kitu kikaenda sawa, watu wakakubali, kuna hela nyingi zaidi ya hiyo, wasanii watakao wapeperuka.
Estukizwa watapeperuka.
Kwa sababu ukija kwangu naweza kukwambia hata okay, let's just record, we will go on top there, mikataba yetu hii hapa, kila kitu kitasimamiwa, tunaenda fresh kwenye mapato. I don't need to charge you $400,000 kwa ajili ya hicho kitu.
Oh yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Lakini mziki kama biashara, manake tutaendelea kugenerate kipato kila siku.
Oh yeah.
Nadhani kuna mmoja kati ya msanii alishawahi kuja hapa akazungumza kuhusiana na issue ya producers, akasema msanii kutoa video inakuwa ni gharama kubwa sana, na ndio maana mtu anaamua ni bora agharamie video, ameni atoe gharama kubwa kwenye video ili mwisho wa siku anajua kabisa kupitia ile video on YouTube na nini ataingiza mkwanja mrefu, lakini sio kutoa hela kubwa kwa producer ambaye ametengeneza beat alafu mwisho wa siku inakuwa yani audio zitakuwa zinakuwa chache kwa sababu gharama yake itakuwa kubwa, lakini kama audio gharama yake itakuwa ni ndogo alafu au video gharama yake gani kubwa, kwa sababu anajua kabisa anaweza akapata kitu.
Yeah. Ni hulka fulani mbovu tu, kwa sababu hamna video bila audio. Yani tukubali, yani tuanzie tu hapo, hamna video. How do you do a video without audio? Yani unajengaje nyumba bila msingi?
Oh, yeah.
Mfano tu mdogo, msingi una cost sana, nondo nyingi, space vipi, unaelewa?
That means hata wasanii wenyewe wamechukulia poa kwamba gharama ya audio inatakiwa iwe simple.
Yani ni vitu fulani tu ambavyo vinahitaji uelewa mdogo na maproducer wenyewe kuto kuangalia kwa upana zaidi hicho kitu.
Oh yeah. So Jos, this time ni kwamba ufanyi production kwa msanii mwingine zaidi yako wewe mwenyewe ngoma zako?
Yeah. No, nafanya lakini sio kwa ule utaratibu ambao tumeuzoea hapo nyuma. Tunafanya kwa makubaliano maalum. Kwa hiyo zipo ngoma kama recently tunaachia ngoma na TDX, you know TDX hip hop thing, yeah, so ngoma zinapigwa kama kawaida.
Yeah. Oh yeah.
Lakini mostly hata studio iliyopo sasa hivi ni iko very very ki studio ki personal hivi. Kwa ajili ya project zangu, na kwa sababu mbali na muziki kuna vitu vingine ambavyo navifanya vinahusiana na audio.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, nitakurudisha September 11 last year 2018. Ulikuwa ni kama vile umetoa advice, ushauri kwenye akaunti yako ya Instagram, kama vile unasema wasanii warudi kunoa sauti zao, kushape sauti zao and stuff like that.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba nyie producers mnatumia sana nguvu kubwa, ma effect, madude gani na manini nini.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo inawaharibia wasanii wanapokuwa labda katika live performance and stuff like that. Na imekuwa labda ni kitu rahisi tu kwamba nikija kwa producer atanishape, hata kama mtu sio msanii, lakini ma software na manini atampitisha.
Yeah.
Uligundua nini labda kwanza mpaka ukaja na advice kama hii? Kwa sababu again umesema wewe ni producer, labda ukutane na wasanii wengi sana ukakuta wapo off key, au labda kuna ngoma unazisikia unaona zipo off key, ndio maana ukaja na kitu kama hii.
Yeah, kuna baadhi ya vitu tunavisikia kila siku. Nadhani hivi vitu vinatokana na kwamba sasa hivi kumekuwa na access kubwa ya kuingia studio. Tofauti na zamani, sisi ilikuwa studio yani unafunga safari, yani sio kwamba ukitoka ukiingia nyumba ya pili ya tatu kuna mtu ana vifaa anagonga, unaelewa?
Kuna lege, eh.
Yeah, kwa hiyo kumekuwa na hiyo access ya kuingia studio, kila mtu anataka kuingia kufanya kitu kama fulani. Unaelewa? Yani kila mtu, yani mimi naweza nikaona tu Tambwe, kumbe Tambwe anaimba, hata mimi naweza nikaimba bana. Unaelewa? Alafu Tambwe anaimba, wizi pale si ana studio pale ndani, basi ngoja nizame pale mwanangu ule tunapiga.
Kama fulani.
Kama fulani, unaelewa? Kwa hiyo hizo mambo yani matokeo yake ni kwamba sasa hata wale ambao it's not really the talent is not really there na sio kitu yake ila ameamua kufanya tu, lakini access ya kuingia sehemu ipo, wanafanya, matokeo yake ndo hayo, inabidi producer kae aanze kupanga ging, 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 ging.
Kama fulani title ya ngoma. Their thing.
Tukikutana kwenye live sasa, mtihani ndo unaanzia hapo. Kwa hiyo nashauri watu tufate, zamani tulikuwa tunafuata yani ile ukikuta mtu anaenda studio ujue kuna kitu anacho, yani sio tu ile kwamba amefuata mkumbo, unaelewa? Kwa hiyo japo itakuwa ni ngumu sana kwa sababu dunia imeshakuwa hivyo sasa hivi, yani kwamba una access ya kufanya hiki kwenda huku unatifua fresh. Unaelewa? Lakini kwa hiyo inasababishwa na hivyo, teknolojia ndio imetuletea haya mambo yote, yani utandawazi mkubwa, vitu kupatikana kwa urahisi ndio imetuletea haya mambo.
Yeah, najua una take time au sio bana kufanya research na kuja na advice kama hizi.
Yeah. Yeah.
Kwa opinion yako unadhani
I'm not mentioning people.
You're not mentioning people.
Yeah.
It's all right.
Yeah.
Unadhani tuna computer or studio artist wangapi kwa asilimia na original artist, real artist kwa asilimia ngapi?
Siwezi kuiweka hivyo, lakini computer artist ni wengi sana zaidi ya real artist, like, you know, kwa mtazamo wangu, huo ni mtazamo wangu, sio msahafu wala Bible. Mtazamo wangu. Yeah, ni wengi kutokana na mazingira ndio yazungumza hapo mwanzo ya access na nini. So computer generated artist ni wengi sana.
Oh yeah.
So hiyo pia okay.
Especially kwenye singers. Yeah.
So
Not rappers.
Not rappers.
hiyo inakuja pia kwa upande wa hata promoters ambao wamekuwa wanaandaa show. Kwa sasa hivi inabidi waangalie pia upande wa live performance kuliko hii performance ambazo wanakuwa wana playback.
My friend, sasa hivi watu wanaangalia numbers. Yani forget about that. Yani watu sasa hivi wanaangalia numbers. Huyu ni Tambwe, ana followers milioni 2 kwenye Instagram, akipost kitu chake kinakuwa viewed hivi. So nikiwa na Tambwe ambaye tayari kupitia wale followers wake milioni, lakini hajui kuimba sana, lakini ana access ya kuwa ana fan base kubwa. Unaelewa? Huyu atagenerate watu wengi kwenye show. Imeisha hiyo, yani hivyo ujue.
So tunasema muziki ni biashara, lakini biashara hiyo hiyo pia inaua muziki.
Biashara hiyo real. Yeah, yani you get me?
Na mean
Okay.
biashara hiyo hiyo pia inaua muziki.
Lakini people should be serious.
Lakini production sasa hivi inaonekana inalipa kwa sababu tunaona pia producers wengi sasa hivi wanapewa mazawadi hata za ndinga, wanapata vitu kupitia production.
Kwa sababu nifanya biashara.
I don't know how to put that. Sitaki kuwa controversial kidogo. Lakini muziki unalipa kwa nani yani? Yani you mean to tell me how hivyo kupewa zawadi?
Producers analipwa pesa ya kufanya production, wanapewa ndingas kama hivyo.
Aha. Yeah, tukilinganisha na tulikotoka much better. Lakini ni vitu vingine ambavyo pia kwa upande mwingine sio sawa vile vile.
How?
Huwezi like zawadi, labda kama hiyo imetoka zawadi genuinely zawadi, afu na mpunga wangu ule wa royalties uendelee kunilipa. Sio tu unipe zawadi afu kwa sababu umenipa zawadi ndio kila siku utie mguu studio kwa sababu umenipa zawadi. Unaelewa? You get me there?
I get that.
Yeah, yani nadhani umenisoma hapo vizuri.
I compensate you.
Hey, it doesn't, labda kama umenipa toa kwa moyo mmoja tu fresh. Lakini mpunga wangu mwingine ule tuendelee kugawana.
Au sio?
Yeah.
I don't know, Majos, fanya kama una bless ngoma, kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Not much. Unajua mimi sio mwongeaji sana. But yeah, but na kwanza nashukuru Tambwe Amiga and the Times FM team kwa ujumla kwa kunipa nafasi hii.
Tuongee kwa mikono.
Which, yeah, this is home, you know.
Welcome home. You already know.
Hiyo hii ni blessings sana kwangu, na kingine ni kwamba tu fans na nini waendelee kusikilizia. Sasa hivi tumeingia jumla jumla, hatujatesti.
Yeah.
Tumeshakaa chini, tumesoma vitu, tumeangalia, sisi tumeshazeekea umumu kwenye game. Kwa hiyo sasa hivi tupo jumla jumla. Hii ni ngoma ya kwanza for this year na ngoma ya kwanza kwa safari yote.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
I like that.
The playlist.